Unaingia kwenye moja kati ya historia za akina Yuda ESKARIOTE. Unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana. Fuatilia comment za watu kwenye clip sasa. Wanaanza kusema sasa hivi nafuta nyimbo zote za Shusho, nafanya hivi, nafanya hivi. Sidhani kama hiyo ni dalili nzuri. Sidhani. Kwa maono yangu mimi, sidhani kama ni dalili nzuri, sidhani. Biblia ina visa vya watu walioharibu zaidi na waliofanya vizuri zaidi. CHRISTINA Shusho, mimi nikwambie, kwa vigezo vyovyote utakavyosema Mbarikiwa amekudhalilisha, wewe jua Biblia hii imejaa watu waliokemewa. Nishakwambia jana kwamba dhahabu huwa haichafuliwi, hata ukiingiza kwenye mavi inatoka ni dhahabu. Ni kweli watu wanasema ndo mtukane watu, ndo muhukumu watu. Sisi hatujahukumu na hatutakuja kuhukumu kwa maneno yote. Huwa tunaonya, tunakemea, tunakaripia, tunahimiza. Lakini mhukumu wa mwisho ni Mungu tu. Hakuna binadamu ambaye ni mhukumu, wala Biblia haijatupa nafasi ya kuhukumu. Imetupa nafasi ya kukemea, kuonya mbele ya watu wengine. Sasa iwe Mbarikiwa atafilisika, iwe atafungwa gerezani, iwe atafia huko, kwa mazingira yoyote, we jua CHRISTINA Shusho unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu za watu waliohusika kutesa, naam, hata kuua watu wa Mungu ambao walisimama kutetea utu na haki za watu. Mtu kuambiwa tu kama bwana kilichokusukuma ni umalaya. Nilikwambia jana, kama wewe kilichokusukuma sio umalaya, ungeishi maisha ambayo yangeziba kinywa cha Mbarikiwa na watu wengine waliongea. Wameongea watu wangapi? Wameongea wachungaji wangapi? Wameongea, wamecomment watu wangapi? Hebu pitia comment za hizi clip, wameongea watu wangapi? Kweli Christina, wewe ndio umemuona Mbarikiwa tu na vyovyote. Wewe jua shughuli yako ya hicho unachokiita huduma, nakwambia kinaenda kuisha sio muda. Kinaenda kuisha sio muda. Hata kama kuna watu umewakusanya, wewe jua kinaenda kuisha sio muda. Inaenda kuisha. Mimi nakuonya kwa neno la Bwana, hivyo vikesi futa tu, havina kazi. Havina kazi yoyote, havikuongezei heshima, ndo vinakudhalilisha zaidi. Kumshtaki mtu wa Mungu aliyekuonya na kukukemea, unajidhalilisha zaidi mamkubwa, unajidhalilisha mamkubwa, unajidhalilisha. We kubali ukatae, jua unajidhalilisha. Na hivi tushasema kwamba Mbarikiwa sawa, hali yake ya afya, jaribu kuona mazingira alionayo, afya yake, lakini bado anatakiwa safiri, yani alipe ndege kwa ajili ya kuja kwenye kesi ya wewe Shusho, alipe ndege nauli ili aje kwenye kesi ya wewe Shusho, kwa sababu gari, hata akisafiri kwa gari atakuwa anaumia sana. Lakini okay, aje kwenye kesi ya mtu wa Mungu ambaye Biblia hii watu wa Mungu walitukanwa, walikejeliwa, walinenewa vibaya, walitemewa mate, wakati mwingine walivuliwa nguo, walisulubishwa. Mamkubwa, wewe jua kinachoitwa ushirika wewe na Mungu ndio kinaenda kuisha. Unajiingiza kwenye historia ngumu ya watu waliohusika kutesa na kuua watu wa Mungu. Na wewe jua kwamba huduma na uhusiano wa moja kwa moja wewe na Mungu ndio unaishi hapa. Vyote vina mwisho. Uimbaji wako na mwisho, umaarufu wako na mwisho, urafiki wako na Diamond una mwisho. Vyote vina mwisho, yani vyote, vyote, vyote vina mwisho. Ni kweli hata Mbarikiwa na mwisho, ila na wewe pia una mwisho. Ujue mwisho upo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naongea na wewe, unajiingiza kwenye historia ngumu sana. Kwenye historia ngumu sana. Vitabu vyote vitakavyoandika sababu na mateso na kifo cha Mbarikiwa kilivyokuwa, wewe vitakutaja kwamba alitokeako mwimbaji wa Injili. Alimshtaki Mbarikiwa katika mazingira magumu. Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Niongee tena, nikuongelee mwimbaji CHRISTINA Shusho, mwimbaji Unaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini huenda haujafahamu bado hata Injili ni kitu gani. Niongee tena kwa mara nyingine kwamba kwa mazingira yoyote yale ambayo yapo au yatakuwa, ni vema ufahamu Christina Shusho unajiingiza kwenye moja kati ya historia ngumu sana za kuhusika kwenye mateso ya watu wa Mungu. Nilikusomea kwenye clip iliyopita kwamba walikuweko watu wa namna kadha wa kadha kwenye Biblia walioonywa kwa namna kadha wa kadha. Wengine waliitwa kwa majina ya rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Wengine wakatamkiwa lugha za namna kadha wa kadha ambazo zilitumika kuwaonya na kuwaadhibisha kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niliongea kwenye clip ya jana kwamba wako wenzako waimbaji wengi tu wakiwemo akina Rose Muhando, akina Bahati Bukuku, tumewahi kuwaongelea kwa namna kadha wa kadha, hawakuinuka kwenda mahakamani. Na ni vema ufahamu Christina Shusho kwamba vyovyote vile ni kweli sasa una trend katika mitandao ya kijamii kwa namna kadha wa kadha. Waliokuzungumzia kimsingi ni wengi, sio tu Mbarikiwa. Lakini we jua hivyo ndio unapotea kwenye line ya utumishi. Yaani uko unakoenda kwamba mtu tu kakugusa kidogo basi we ni kwenda kumshtaki, kakutaja tu mahali ni kwenda kumshtaki. Uko unakoenda ndo unapotea mazima. Yaani we jua, mi nipo, dunia ipo, kila kitu kina mwisho. Ni vema utambue kila kitu kina mwisho. Utamshtaki Mbarikiwa, whether atatumia nauli nyingi kusafiri toka Mbeya kuja Dar, sababu sasa kwa mazingira alivyo, wewe uliyemshtaki huko Dar, kusema kesi kafunguliwe aidha Mbeya au jarada lihamishwe, kwa vyote vile itakuwa vigumu. Kwa hiyo ni kweli Mbarikiwa anaweza akatumia nauli nyingi kusafiri, au anaweza akahamishiwa, whether akawekwa ni mahabusu ya Segerea ili awe anatokea huku. Yaani wewe jua unaingia kwenye moja kati ya historia za akina Yuda ESKARIOTE. Unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana. Fuatilia comment za watu kwenye clip sasa. Wanaanza kusema sasa hivi nafuta nyimbo zote za Shusho, nafanya hivi, nafanya hivi. Sidhani kama hiyo ni dalili nzuri. Sidhani. Kwa maono yangu mimi, sidhani kama ni dalili nzuri, sidhani. Ni kweli huenda alitumia lugha ngumu sana, lakini nimekuambia na narudia tena kuambia kwamba mara ngapi watu wa Mungu walionywa kwa lugha ngumu ndani ya Biblia hii. Mara ngapi watu wa Mungu walikemewa, walikaripiwa. Ni kweli dunia tunaishi sasa haiamini kwenye mtu kumuonya mwenzake. Ndio maana kuta watu wanajua, kwa kweli kwa Shusho na mimi namuunga mkono, yani amemzalilisha, lakini hamjui neno la Mungu, hamjui Biblia ni nini. Mnalalamika tu amemzalilisha, amemzalilisha, hamjui Biblia ni nini. Hebu rudi kaangalie. Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Rudi kaangalie Biblia. Paulo anasema katika Galatia 2 kwamba Petro alistahili adhabu, alistahili kupigwa, alistahili makofi. Paulo anamkemea Petro. Imagine umri wa Paulo na umri wa Petro. Kweli Paulo alikuwa na hadhi za kumkemea Petro, lakini alimadam Petro alionekana hayuko katika njia za Bwana, Paulo alimkemea. Katika Galatia 2 hapa nikusomee kidogo. Wenda haya maandiko huwa amsomewi yuko na ninyi hamuamini. Kizazi hiki hakiamini wokovu ni kukemeana na kunyoshana pale ambapo tumepotoka. Ndio maana mtu kidogo tu, kweli bwana nyewe mmehukumu. Haya, Galatia 2 mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliokuwa kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Manake Paulo anapinga unafiki ambao aliuona kwa Petro, anaupinga na kusema kwamba Petro alistahili hukumu, alistahili adhabu, alistahili kukemewa. Sasa mimi nikwambie Christina Shusho kwamba kila jambo lina mwisho. Umaarufu ulionao una mwisho, uimbaji ulionao bila kujalisha. Sasa watu wanasema wanabarikiwa kiwango gani na nyimbo zako. Watu wanajaa kwenye mtoko wa Pasaka. Pote ya pote, wewe jua vina mwisho. Hivyo vitu vinaweza kuja kuchuja na vikawa ni vitu ambavyo hakuna anayevifuatilia. Nakwambia unajiingiza kwenye rekodi ngumu sana. Na huenda kama tu utaendelea kukomalia haya mambo ya hii kesi na kumshtaki na kutaka kumfunga Mbarikiwa au akulipe faini. My dear, wewe jua ni kweli Mbarikiwa anaweza akashindwa kulipa hiyo faini kutokana na mazingira yake ya kuumwa, na ni kweli anaweza kaenda gerezani akafia huko, ila wewe jua unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu, na huenda huu ndo utakuwa mwisho wa ushirika wa wewe na Mungu. Na huyo Mungu anasema Mungu namuimbia Mungu, na kuhakikishia wengi wa watu akina Yuda walipokuwa wanamtengenezea kisa Yesu ili akauawe, akina Yuda wao walijiona ni miongoni mwa viumbe waliofanikiwa sana. Walijiona miongoni mwa viumbe waliofanikiwa sana, lakini wewe jua Biblia ina visa vya watu walioharibu zaidi na waliofanya vizuri zaidi. Christina Shusho, mimi nikwambie, kwa vigezo vyovyote utakavyosema Mbarikiwa amekudhalilisha, wewe jua Biblia hii imejaa watu waliokemewa. Nishakwambia jana kwamba dhahabu huwa haichafuliwi, hata ukiingiza kwenye mavi inatoka ni dhahabu. Ni kweli watu wanasema ndo mtukane watu, ndo muhukumu watu. Sisi hatujahukumu na hatutakuja kuhukumu kwa maneno yote. Huwa tunaonya, tunakemea, tunakaripia, tunahimiza. Lakini mhukumu wa mwisho ni Mungu tu. Hakuna binadamu ambaye ni mhukumu, wala Biblia haijatupa nafasi ya kuhukumu. Imetupa nafasi ya kukemea, kuonya mbele ya watu wengine. Sasa iwe Mbarikiwa atafilisika, iwe atafungwa gerezani, iwe atafia huko, kwa mazingira yoyote, we jua Christina Shusho unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu za watu waliohusika kutesa, naam, hata kuua watu wa Mungu ambao walisimama kutetea utu na haki za watu. Mtu kuambiwa tu kama bwana kilichokusukuma ni umalaya. Nilikwambia jana, kama wewe kilichokusukuma sio umalaya, ungeishi maisha ambayo yangeziba kinywa cha Mbarikiwa na watu wengine waliongea. Wameongea watu wangapi? Wameongea wachungaji wangapi? Wameongea, wamecomment watu wangapi? Hebu pitia comment za hizi clip, wameongea watu wangapi? Kweli Christina, wewe ndio umemwona Mbarikiwa tu na vyovyote. Wewe jua shughuli yako ya hicho unachokiita huduma, nakwambia kinaenda kuisha sio muda. Kinaenda kuisha sio muda. Hata kama kuna watu umewakusanya, wewe jua kinaenda kuisha sio muda. Inaenda kuisha. Mimi nakuonya kwa neno la Bwana, hivyo vikesi futa tu, havina kazi. Havina kazi yoyote, havikuongezei heshima, ndo vinakudhalilisha zaidi. Kumshtaki mtu wa Mungu aliyekuonya na kukukemea, unajidhalilisha zaidi mamkubwa, unajidhalilisha mamkubwa, unajidhalilisha. We kubali ukatae, jua unajidhalilisha. Na hivi tushasema kwamba Mbarikiwa sawa, hali yake ya afya, jaribu kuona mazingira alionayo, afya yake, lakini bado anatakiwa safiri, yani alipe ndege kwa ajili ya kuja kwenye kesi.
ya wewe Shusho, alipe ndege nauli ili aje kwenye kesi ya wewe Shusho, kwa sababu gari, hata akisafiri kwa gari atakuwa anaumia sana. Lakini okay, aje kwenye kesi ya mtu wa Mungu ambaye Biblia hii watu wa Mungu walitukanwa, walikejeliwa, walinenewa vibaya, walitemewa mate, wakati mwingine walivuliwa nguo, walisulubishwa. Mamkubwa, wewe jua kinachoitwa ushirika wewe na Mungu ndio kinaenda kuisha. Unajiingiza kwenye historia ngumu ya watu waliohusika kutesa na kuua watu wa Mungu. Na wewe jua kwamba huduma na uhusiano wa moja kwa moja wewe na Mungu ndio unaishi hapa. Vyote vina mwisho. Uimbaji wako na mwisho, umaarufu wako na mwisho, urafiki wako na Diamond una mwisho. Vyote vina mwisho, yani vyote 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 vina mwisho. Ni kweli hata Mbarikiwa na mwisho, ila na wewe pia una mwisho. Ujue mwisho upo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naongea na wewe, unajiingiza kwenye historia ngumu sana. Kwenye historia ngumu sana. Vitabu vyote vitakavyoandika sababu na mateso na kifo cha Mbarikiwa kilivyokuwa, wewe vitakutaja kwamba alitokeako mwimbaji wa Injili. Alimshtaki Mbarikiwa katika mazingira magumu sana, kwa sababu wewe huenda hujijui kwamba ulichokifanya kina madhara kiwango gani, lakini kina madhara makubwa. Sijajua kama nyuma yako kuna force yoyote iliyokusukuma kwamba mshtaki, ila kama hakuna force yoyote, ni bora hayo mambo achane nayo. Nakushauri tu, nakushauri. Ni kweli we katoto na we nakwambia Christina Shusho, uhusiano wako wewe na Mungu ndo unaenda kuisha. Mimi sio nabii, lakini nakwambia huwezi ukasimama kwenye nafasi ya Yuda ESKARIOTE aliyokuwa anambeba Yesu na kumpeleka kwa Pilato, alafu wewe ukawa salama. Na kuhakikishia huwezi ukawa salama. Huwezi. Hivi tunaongea kukufumbua tu macho, unakoenda ndo unaelekea shimoni. Haya, tufungulie na kesi na sisi tukaozee Segerea. Tunakufumbua tu macho kwamba ndugu, unakoenda siko, unapotea, unaacha njia. Haya, ona watu wanaokukemea na wanaokuonya kama hivi, unaanza kuwafungulia kesi. Haya, tuone sasa, kwa sababu mwisho yote wanasema kwamba hakuna ambalo linafichikaga milele, litafunuliwa tu. Okay, Mbarikiwa sasa ni kama ni nyama ya sikukuu ambayo huku na huku watu wanaishambulia, wanaitaka kuila na kuifaidi. Lakini wewe jua yote unayofanya yana mwisho. Haya matamasha mtoko wa Pasaka yana mwisho. Yana mwisho kule mbele kule, katika hii huduma na wito ambao Mungu amekuita, katika hii huduma na wito ambao Mungu amekuita, hii assignment ambayo umeachana na mume wako ili uende mbali sana kule mbele, mbali sana kule, mbali sana kule mbele kule, itakuja kuonekana ni assignment ya aina gani. Mbarikiwa awe hai awe amekufa, itakuja kuonekana. Na mwisho yote unaweza ukaja kumaliza mwendo wa imani vibaya sana kutokana na maamuzi kama haya ambayo unayachukua. Nakuhakikishia mimi sio nabii, ila nichukulie miongoni mwa vichaa fulani au wapumbavu fulani. Haya ninayokuambia haya, muogope Mungu, iogope teknolojia. Haya mambo yatakuja kuthibitika mbele ya macho yako. Mbele ya macho yako yatakuja kuthibitika kwamba hayo unayofanya, maamuzi unayofanya kumshtaki Mbarikiwa, yatapelekea ndo uwe mwisho wa uhusiano wako na Mungu. Upako hata wa uongo na ukweli, na kuhakikishia hautakuwa nao, labda ukachukue upako wa shetani, labda ukajiingize kwa shetani mzima mzima, ukajiunge Freemason kondoa kupe upako. Ila upako, neema, baraka ya Mungu halisi, na kuhakikishia inakwenda kupotea, kwa sababu huwezi ukajihusisha kwenye mateso na maumivu ya mtu wa Mungu na ukabaki salama. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Vyovyote ambavyo mtamtesa, mtamuumiza na kumrudisha tena gerezani, jueni kwamba bado maumivu yake yatageuka ushuhuda. Paulo anaongea kwamba Mateso na maumivu yake yatageuka kuwa shuhuda, yatageuka kuwa kitu cha maana sana. Katika Wafilipi 1 mstari wa 12, nisome hapa. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakapata kuthibitika kwa ajili ya kufunga kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Sasa vyovyote vile, wengine wanaweza wakawa wanalihubiri neno la Kristo kwa hila, lakini potelea pote Kristo anahubiriwa. Bwana Yesu yu karibu kuja. Hii ndo maana ya neno Maranatha.